Sekta ya utalii Kenya inaendelea kuimarika zaidi baada ya meli ya kitalii ya kifahari kutia nanga katika bandari ya Mombasa. Meli hiyo ya Viking Sky ilitia nanga katika bandari ya Mombasa ikiwa na wageni 845 wa kimataifa na wafanyakazi wapatao 469. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Fatma Bugu ni kwamba serikali inasema imeweka mikakati ya kuhakikisha kwamba usalama wa watalii nchini upo.
Meli hii ya kifahari inayomilikiwa na Viking Ocean Cruises iliwasili Mombasa Jumatano saa 12 asubuhi ikiwa na wageni 845. Ziara yao Kenya kutoka Seychelles inathibitisha umaarufu unaoongezeka wa Mombasa kama kituo bora cha meli za kitalii na kuonyesha kuimarika kwa utalii wa meli katika eneo hili. Meli hii itakuwa bandarini kwa siku 3. Muda huo watalii watapata fursa ya kutembelea vivutio vya utalii vya Mombasa na maeneo jirani.
They are visiting the beaches, they are visiting some of the parks like Tsavo, some of them are going to Wasini, and it's full of activity. And this is a major boost for our sector.
It's good for the port because there are some dues and fees that port is going to get out of this. But largely, it's good for the economy.
Aidha, katika jitihada za kuhakikisha usalama wa wageni, serikali inaendelea kufuatilia kwa karibu hali ya afya na usalama wa watalii wanaoingia nchini. Serikali inasema kuwa kwa miaka mingi hakujakuwa na ripoti mpya za homa ya manjano, hivyo kuna haja ya kupitia upya kanuni zilizopo na kuona iwapo zinahitaji marekebisho kulingana na hali ya sasa.
And we want to have a discussion and look at the history of yellow fever, see how many cases have ever been there.
Serikali vilevile imesema imeweka mikakati ya kuhakikisha wanaongeza idadi ya watalii wa kimataifa nchini Kenya, huku meli kama hizi zikitarajiwa kutia nanga kwa wingi. Meli ya Viking Sky ni ya 4 kutia nanga katika bandari ya Mombasa kuanzia Januari mwaka 2025.
We are looking forward to 2025, welcoming more than 3 million international visitors, and in the next 2 years, having 5 million visitors annually. And cruise tourism, because it deals with big figures, will be a critical addition to our numbers.
Serikali itaendelea kushirikiana na wadau wa afya na utalii ili kuhakikisha kuwa kanuni zote zinazingatiwa ipasavyo. Fatma Bugu, NTV, kutoka kaunti ya Mombasa.